Mshauri mzuri wa kumshirikisha kwenye mambo yako na yawe na mafanikio ni yule mshauri anayeyaishi maisha ya mafundisho na ushauri anaowashauri watu wengine. Si kila mshauri huyaishi maisha ya mafundisho na ushauri anaowashauri watu wengine. Liweke akilini hilo. Mshauri mzuri ni yule anayeyaishi maisha ya mafundisho anayowafundisha watu wengine na ushauri anaowashauri watu wengine. Huyo ndiyo mtu sahihi wa kumshirikisha akushauri katika mambo yako. Kuwa makini na washauri unaowapa nafasi katika maisha yako, ukiamini hao ni washauri. Ni yangu tu ya kipuuzi, mimi mpita njia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Macuptz, kulike, kucomment, kushare na wenzako. Sio mbaya kushare link na wenzako, sababu YouTube channel yetu ina vipindi vizuri vya kuvutia, kuelimisha na kuburudisha. Unakaonaje aka kasalamu kangu eh? Alamsiki.